On most occasions.
Waziri wa afya katika serikali ya kaunti ya Bomet, Joseph Sitonik, amewaonya maafisa wa afya wanaoshirikiana na wafanyabiashara kuuza dawa kutoka zahanati za serikali. Sitonik amesema hatua kali zitachukuliwa dhidi ya maafisa yeyote atakayepatikana akihusika na wizi wa dawa kutoka vituo vya serikali.
Of enrollment as a pharmaceutical technologist. Ndio. Senior.
Gloves.
Ehe. Tumemaliza.
Bado empty.
Cotrimoxazole.
Kuna baadhi za chemist wenye wanauza zile madawa zinatakikana kukua kwa mahospitali zetu. So zile madawa tumezipata hapa ni zile madawa zimetoka KEMSA na zile madawa zinatakikana kuwa Mulot Health Center. Wale maafisa wetu, wafanyikazi wetu wa Bomet County wenye wanahusika kwa hii biashara ya kutoa madawa zenye zinatakikana kuwa mahospitali wakuje wapeleke kwa private chemist. Tunawaomba muache hiyo biashara, hiyo biashara ikome, because msipokomesha tutakomesha.
So it is true that our staff are colluding with other private outlets to actually sell these drugs. And it's unfortunate that wananchi are coming to buy drugs that they have already paid through their taxes. So today we've cornered this one individual, and we've a tip of that there could be more than one place that these drugs are appearing. I want to thank the police officer led by the OCS of this town for the prompt and swift action he has taken to come and apprehend this gentleman who was actually selling our drugs.
Mwenyekiti mpya wa jamii ya Wadigo ambaye ni waziri wa zamani Chirau Ali Mwakwere ameiuliza serikali kuu kukagua ardhi yote inayomilikiwa na Wakaya na kutoa hati miliki. Mwakwere amesema hii ndiyo njia pekee ya kulinda mali ya kaya dhidi ya kuharibiwa na